Naam, ni kutokana na kunini nini na kuna ni nani ndipo yanapochipuka, na pindi yakichipuka hayakosekani kwenye mchipuko. Mchipuko wenyewe ni runinga ya Destiny, ukiwa nami Kigogo Afrika Dafroza Otieno nikishirikiana na mwenzangu
David Mbonge. Tuna makala mbalimbali tuliyokuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo.
Naam, ombi la walimu kujengewa ofisi na wanafunzi kujengewa bwalo.
Mazingira yazidi kunawiri,
Uhaba wa nidhamu wa shuleni.
Wageni wawasili katika shule ya upili ya Njukini.
Karibu katika taarifa kamili. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Hata hivyo, wana Njukini wanayo furaha si haba, kwani wageni wameweza kuwasili shuleni mwao na bado wanaendelea kuwasili. Tumpate Sly the Booty Queen kwa mengi zaidi.
Naam, katika uchambuzi wangu wa kutafuta habari niliweza kuizuru shule ile ya upili ya Njukini. Naam, mambo yameonekana barabara bin Kabambe, kwani mgeni waliyemngoja kwa hamu na gamu hatimaye amewadia. Naam, niliweza kupewa fursa ya kuweza kumhoji mwalimu mkuu wa shule hiyo. Naam, hujambo? Je, una maoni gani katika siku hii ya leo?
Kweli siku ya leo ni siku kuu kwetu katika shule ya upili ya Njukini, siku ya muhimu kwa sababu tuna mheshimiwa wetu Wakili Bwire, tunamkaribisha huku kwetu. Tuna furaha kwa sababu tuko naye hapa na ana mengi ambayo atatupatia. Asante.
Na unatarajia yapi siku hii ya leo?
Matarajio yangu katika siku ya leo ni kwamba katika pilikapilika za kutembea kwake katika shule yetu atatutuza, kisha lazima ataangalia majengo yetu ya ambayo hayatutoshi atuongezee.
Nikiripotia runinga ya Destiny, langu jina Sly the Beauty Queen.
Mazingira yaonekana kung'aa na kupendeza, kwani miti inazidi kupandwa kwa wingi ili hewa iwe safi. Tumpate mwanahabari wetu Jexmela Dota kwa mengi zaidi.
Naam, kama inavyosemekana, mazingira yakiwa safi, hewa huwa safi na binadamu huishi bila walakini. Vinginevyo mazingira, miti imeendelea kuoteshwa huku na kule, penginepo na wanafunzi wakiendelea kunyunyuzia maji na pia kuitunza vyema. Wanafunzi pamoja na wazazi wanahimizwa kupanda miche zaidi ili kupunguza vumbi na pia joto jingi duniani, yani global warming. Kama watu wenye asili ya Kiingereza wanavyosema, miti ikiwa imepandwa mazingira huwa na aesthetic value, maanake huwa ina mvuto na pia faida tele. Vinginevyo wanapokata miti mmoja wapande angalau miwili. Kumbukeni, mazingira hupendeza zaidi yakiwa na miti. Nikiripotia runinga ya Destiny, langu jina ni Sphinx Jamlix Daughter.
Sema semato na tema temato, walimu wa shule ya upili ya Njukini wanapitia wakati mgumu mno, kwani walimu hao hawana ofisi maalum ya kupumzikia baada ya kazi, ila kulazimika kutulia katika darasa lililokuwa limejengewa wanafunzi wa CBC. Kando na hilo, wanafunzi wa shule hiyo hawana meza za maakuli kama shule zingine, kwani baada ya kuchukua chakula wao hulazimika kuketi nje na kupigwa na vumbi pamoja na baridi kali ambalo wasababishia wao kukohoa. Tumpate mwanahabari wetu Caroline kwa mengi zaidi.
Naam, ni ombi la walimu wa shule ya upili ya Njukini wajengewe ofisi. Kwa sasa wanatumia darasa, vinginevyo wanafunzi wanaomba kujengewa bwalo ili kuepuka miale mikali ya jua la utosini na vumbi ya siku wanapopata chamcha. Nikiripotia runinga ya Destiny TV, jina langu ni Caroline Mramba.
Shule nyingi katika kaunti ya Taita Taveta wanafurahia uwepo wa vitabu shuleni mwao. Kati ya miongoni mwa ya shule, mwanahabari wetu aliweza kuzuru katika shule ya upili ya Njukini. Cha kushangaza na cha kustaajabisha ni kwamba hawakuwa na vitabu vya kutosha. Hata hivyo, bado wanabidi kupiga moyo konde ili siku moja Mola ataweza kuwasikia kilio chao. Tumpate mwanahabari wetu Scott Masmila kwa mengi zaidi.
Naam, kama isemavyo, mchumia juani hulia kivulini. Kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Njukini wanaonekana kuwa na budi furaha zi nyusoni, ila ukosefu wa vitabu umekuwa ni kiu kwao. Hii ni baada ya mwalimu mkuu kutafuta vitabu katika shule kadha wa kadha, ila hakufaulu. Na pia wanafunzi hao wanamuhimiza mbunge wetu Waziri Bwire kuwaletea vitabu ili waendelee na kufaulu. Ila cha kushangaza ni kuwa wanafunzi hawa hawana vitabu ila wanaendelea kufaulu. Tulizungumza na waziri wetu Bwire na kumuuliza maswali kadha wa kadha. Tunaomba utuambie majina yako, umetokea wapi na una maoni yapi kuhusu wanafunzi wakiletewa vitabu na utawasihi wafanye nini wakivipokea.
Asante sana ndugu mtazamaji. Kwanza kama wazazi nimejawa na furaha furifuri. Nimesema leo nitembee Njukini kuja kuona wanafunzi wa Njukini na kuwatia moyo. Kuhusu vitabu, ukiangalia mbele yako nimekuja na vitabu vingi ambavyo tutapatia zawadi watoto ambao wamefanya vizuri. Lakini kando na hayo, leo nitaongea na mwalimu mkuu aniambie vile vitabu wanafunzi wa shule ya upili ya Njukini wanahitaji, na mimi kama ndugu yao mkubwa nitaenda kuvileta. Asante.
Asante sana. Hayo ndio yaliyokuwa matamshi ya waziri wetu Bwire. Na kuona tabasamu imekuwa nyusoni za wanafunzi. Ila kwa walimu, vipi mtaweza kuwatumiza wanafunzi wenu kuzitumia vitabu hivi? Tuliweza kuongea na mwalimu wetu Mr. Mubalia.
Asante sana. Nashukuru sana watazamaji wetu. Ningesema wanafunzi wakipata vitabu waweze kutumia vyema, waweze kupita mtihani ndio waweze kufanikiwa maishani mwao. Asante.
Hayo pia ndiyo yalikuwa matamshi ya mwalimu wetu Mubalia. Umekuwa nami mwanahabari wako Scott Maximilian nikiripotia runinga ya.
Naam, tumefika tamati, twatamatika. Twang'oa nanga runinga ya Destiny. Umekuwa nami na oda wako Dr. Otieno nikishirikiana na mwenzangu
David Mbonge. Lakini hatutakuacha bure. Kuna mzee mmoja, Baba Nyango na Mama Nyango, walikuwa na watoto. Walikuwa na watoto wawili. Saa moja alikuwa anaitwa Ben, mwingine anaitwa Kamau. Sasa Baba Ben akasikia gavana wa hiyo kaunti yao anasema, nitapatia mwenye ana watoto watatu kwa sababu ana kirangazi. Atawapatia pesa ili wazidi kujikimu katika maisha yao. Wakati ilipofika wakati huo, Baba Nyango akamwambia mke wake, kuna mtoto nilizaa nje, nataka niende nikachukue nilete hapo kwa watatu, ndio ili niende nikapewe hizo pesa tukuje tujikimu kimaisha. Akaenda akachukua mtoto wake aliyekuwa anaitwa Nyango. Alipomlete akapata mtoto mmoja ule Kamau, akamuuliza mama Nyango, na je ule mtoto mmoja alienda wapi? Akamwambia hata baba yake alichukua.
Naam, Ashakum si matusi na Wamasai kunradhi. Naam, Masai mmoja alikuwa katika pilikapilika zake za kwenda kwa kazi. Alipofika kwa petrol station, yani gari la mafuta, akashangaa kuona mbona gari zinawekwa mafuta na zinaenda kwa kasi, na yeye akaamua amtie punda wake mafuta ili aende naye kwa kasi.
Punda kusikia ile kidude alitoroka mbio na kwenda zake. Baada ya hayo, Masai huyo alikimbia akinyanyua shuka akisema, "Woi woi, jamani, punda wangu!" Yatafakarini hayo.
Ahadi alizopeana Bwana Rais zilikuwa za kweli ama ni chocha tu? Nikiripotia runinga ya Nana kutoka Njukini katika kaunti ya Taita Taveta, niite mdaku wako Yudikasta Mweni.
Sekta ya elimu katika gatuzi dogo la Taveta yazidi kupanda juu, hii ikisababishwa na wakuu wa elimu katika gatuzi hilo wakishikilia kukutu umuhimu wa elimu. Huyu hapa Susan Kamwila kwa habari kuntu.
Naam, kama mjuavyo kuwa mababu wa jadi na jadidi hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa waliponena na kwamba elimu ni mwangaza huangaza gizani, elimu ni nuru hung'aa maishani. Basi mkuu wa elimu katika gatuzi ndogo la Taveta Bwana Hassan Abdulatif hutembelea kila shule mara kwa mara ili kuhakikisha walimu na washikadau wote wanaiendesha na kuifuata mtaala vilivyo. Hii ni wazi na bayana kuwa anajali elimu. Hata hivyo, mbunge wa Taveta Bwana John Bwire anahakikisha wanapata faraja kwa mikakati ifuatayo: kupeleka chakula kila shule, kuwanunulia printa ya kuchapishia mitihani ambayo wazazi hawatakuwa wakilipia tena, na kuwapa wanafunzi basari wanafunzi wa shule za upili na vyuo. Nikiripotia runinga ya Nana, nimekuwa mchanganuzi wako Susan Kamili.
Wazazi wa eneo bunge la Taveta wafurahia basari zilizotolewa na mbunge wa Taveta. Twende moja kwa moja tuone jinsi shughuli hiyo inaendelea.
Naye mwanahabari wetu Joyce yuko live kwa kinaga ubaga. Hello Joyce.
Hello Esther na Nicodemus.
Unanipata vyema?
Naam, ninakupata barabara kabisa huko studioni. Huko mambo yanaendeleaje? Kama wanavyo mambo huku yamejipa na umati wa adinasi umefurika furifuri, hata nzi kupenya ni nadra, nayo shughuli yenyewe ishang'oa nanga. Basi bila kupoteza wasaa wala kungoja ngoja, kama wasemavyo wahenga na waenguzi kuwa ngoja ngoja huumiza matumbo. Acha nione kama nitapata wawili watatu niweze kulonga nao. Naam, wanakuita nani?
Mimi wananiita Bi Ana.
Kwa kifupi tuelezee kinachofanyika hapa.
Hapa ninaona kuna sherehe kubwa sana kwa sababu watu wamekuja kusherehekea siku ya leo kwa sababu ya mbunge wetu John Bwire.
Asante. Naam, Bwana Nicodemus, acha nitafute mwingine ambaye ashawahi kufaidika na basari hapo awali.
Kwa majina yangu naitwa Marceli, mimi ni mzazi na mkazi wa Njukini. Nimepata faida sana kwa kipindi hiki cha mbunge wetu mpya. Nilikuwa nimeona mambo ya mbunge aliyopita na mbunge wa saa hii. Nilikuwa naweza kutoka hapa kwenda Taveta nikifuata basari vyumba hadi vyumba. Nimetafuta wale walikuwa wananihudumia sikuwaona. Nijaribu kuwapatia mfano jinsi tulivyo. Nilienda huko nikapatiwa basari niliyopatiwa mtoto wangu akiwa high school ni only 1500. Sijui nilibaguliwa kwa sababu gani, na ujue nilitembea karibu wiki moja kutoka Njukini kwenda Taveta, wakati huo ilikuwa ni 150. Na ukiona hali yangu nilikuwa nakula na kunywa, nitabakizia mtoto nini? Juzi mimi sikuwa, nilikuwa starehe, nimetoka nyumbani, nimepiga viatu wangu rangi, naenda hapo ofisini hapo napokea kitu ambayo naletewa mpaka shuleni. Kwa hivyo kuna mabadiliko ambayo tumeona pia katika uongozi. Ni mara ya kwanza tangu nizaliwe kuona pesa Ministry of Sports ikiwa inafika mashinani.
Hata mimi nilikimbia Ulawani. Kwa hivyo ninaona shule yetu, sisi ni wazazi wa Njukini na tutasupport kwa kila kitu. Asante.
Naam, mbunge wetu umesifiwa vya kutosha. Acha niende moja kwa moja kwa ofisi kuu ya mbunge niweze kusemezana naye. Habari mheshimiwa.
Ni mzima wa hali, sijui wewe.
Hebu tuambie majina yako kamili.
Kwa majina ninaitwa Wakili John Bwire.
Hapo awali wakati wa sherehe za Mseto Resilience katika shule ya msingi ya Njukini, kuna ombi lililetwa kupitia kwa mwakilishi wako kuhusu barabara. Je, wananchi watarajie nini kufikia sasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni taka tu nikueleze kwamba mipango ya barabara inaendelea vizuri na tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais aitengeneze, na hata juzi alipokuwa ile sehemu ya Mwatunge, kwa wale wachache ambao walifika pale, yeye mwenyewe pia aliahidi wakazi wa Chala Ward kwamba barabara yetu kutoka Taveta kwenda mpaka Ilasiti iko kwa mipango mizuri na yeye anaenda kuitengeneza.
Kama ulivyoona kwamba hapa Njukini vipaji vipo, je, una mikakati gani ya kuviboresha?
Waswahili wanasema mgala muue lakini haki yake mpatie. Ni kweli kabisa, nimeona watangazaji maarufu kutoka hapa Njukini, na mimi ninaahidi yule mwalimu wenu nitaenda kuketi na yeye nimpatie zawadi kidogo ya ile kazi ambayo mmefanya leo. Lakini kando na hayo, tutahakikisha kwamba nyinyi tupate nafasi muende pia kwa mfike kule bunge, muone bunge vile linafanya kazi. Alafu kando na hiyo mfike kwa studio kama ya KTN ama Citizen, muende muone watangazaji wanafanya vipi.
Asante. Na wale waliokimbia Ulawani, je, zawadi yao ipo au la?
Asante. Wale waliokimbia Ulawani, kuna zawadi tulipeana shule ya Ulawani Primary, kuna zawadi tulipeana shule ya Chokaa Primary. Sijajua kama watu wa Njukini walikuja, lakini kama hawakuja zawadi yao pia wataipata leo. Lakini shule ya Ulawani, shule ya Chokaa, zawadi zao zilipatikana hiyo siku, na tulilipia wale wanafunzi ambao walikuwa wanakimbia school fees, na cheki zao zilichukuliwa na walimu.
Naam, hata Njukini hatukuchelewa, tulifika. Asante sana bwana mheshimiwa. Natumai wananchi mmeyasikia vyema mlioambiwa, na kwa wanafunzi mnaomba mzingatie sana elimu na vipaji vyenu mvifanyie kazi, kwa maana mbunge ametoa ahadi na ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Basi nami nitawaacha kwa kibwagizo cha leo. Ukifika kila kituo cha mafuta utakuta pameandikwa zima simu, kisha ubavuni pameandikwa lipa na M-Pesa. Je, utatumia nini kulipia na M-Pesa? Wananijua kama Joyce Mwende, kwenu studio.
Asante sana Joyce, ukiwa uko Njukini. Basi nasi hatuna budi kulikunja jamvi letu.
Tumefika mwisho wa habari zetu. Umekuwa nami Nicodemus Mtia nikishirikiana mwenzangu
Esther. Hadi wakati mwingine, kwaherini.
Tuwapigie makofi jamani, tuwapigie makofi. Hii hapa kwa niaba ya timu nzima, tafadhali, kwa niaba ya wenzao tuwapigie makofi tena jamani. Asante sana DJ, asante.